Hivi yule mwalimu alishaacha kukufuatilia kweli? Anaachaje shoga yangu? Ndo kwanza mambo yanazidi kupamba moto, yaani yananisumbua hadi sio poa. Sijui hata nifanyaje rafiki yangu, sijui nikamripoti kwa mkuu wa shule, sijui hata nifanyaje mimi jamani, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Kila siku porojo zake zile zile ananitaka, lakini mimi sitaki mambo ya mahusiano na mwalimu. Du, kwa nini sasa umripoti kwa mkuu wa shule? Hebu acha ushamba rafiki yangu, mpaka leo na mambo hayo. Eti ushamba? Wala sio ushamba rafiki yangu, hilo ni jambo la kweli, ni hatari na sio vizuri kabisa kutembea na mwalimu wala mtu yoyote anayekuzidi umri rafiki yangu. He, jamani shoga yangu, mi naona sasa hivi ni wakati wako, wakati wa kuenjoy, wakati wa kufurahi. Nyota yako imeng'aa rafiki yangu, mkubalie tu bwana. Kwani kuna shida gani kuwa na mahusiano na mwalimu? Mbona mimi naona kawaida tu. Yaani nakutamania rafiki yangu, natamani mimi ningekuwa wewe hapo, ili hiyo bahati niicheze vizuri. Yaani acha tu, nakutamani wewe rafiki yangu, yaani natamani mimi jamani. Wewe mwalimu kwa nini asingenitongoza mimi jamani? Amekutongoza wewe hapo, unanitamania du, lakini unakataa. Kwa nini rafiki yangu? Mkubalie tu bwana, ili mambo yaende fresh kabisa. Hivi uko sawa wewe? Unajisikia unavyozungumza au unaona kawaida tu? Yaani unaona ni rahisi kuwa na mahusiano na mwalimu alafu wewe ni mwanafunzi? Kumbuka, najua ndio kwamba sisi ni wanafunzi, lakini mahusiano ni mahusiano na elimu ni elimu bana. Kwani shida iko wapi? Ukiwa na mahusiano na mwalimu unapungukiwa nini? Hakuna shida yoyote, kwa sababu huyo huyo mwalimu atakufundisha hata muda wa ziada, mnakuwa pamoja anakufundisha. Au wewe unaonaje rafiki yangu? Mbona unabakibaki nyuma jamani? Kiukweli rafiki yangu, siwezi nikawa na mahusiano na mwalimu wangu anayenifundisha kwa sababu yeye ni mwalimu wangu, na nikiwa na mahusiano naye hata kuelewa darasani nitashindwa. Hebu funguka bana, akili yako ifanye kazi. Kwani upoje jamani? Ni kwamba ukiwa na mahusiano na mwalimu wako hautaelewa darasani? Mbona una mawazo finyu? Yaani unanifurahisha sana rafiki yangu, unamkataa mwalimu wako. It means kwamba labda mkaka mwingine wa mtaani akikutongoza utakubali, si ndo maanako? Mi naona bora ungemkubalia mwalimu kwa sababu mwalimu ana mshahara wake tayari, hivyo atakuwa ameshakuandalia maisha. Mimi siwezi, awe mwalimu, askari, mwanajeshi, daktari au nani, mkurugenzi sijui wa nini na nini, siwezi, siwezi na sitaki mwanaume yoyote. Kilichopo nataka nitimize ndoto zangu na malengo yangu. Naamini kupitia elimu nitapata pesa zangu na nitakuwa mtu mkubwa sana katika nchi hii. Hivyo natakiwa nipambane kwa ajili ya kukamilisha malengo yangu na si mambo mengine. Sawa rafiki yangu, lakini kumbuka unaichezea bahati na bahati huwa haiji mara mbili katika dunia hii. Unanishangaza sana, eti napoteza bahati. Sasa bahati gani rafiki yangu? Bahati ya kutembea na walimu ambao ni waume za watu au bahati gani sasa? Ndiyo, unapoteza bahati kwa sababu watu wazito wenye mishahara yao wanakutafuta, wanakutongoza, wewe hautaki. Sasa unataka kitu gani katika hii dunia? Kwa hiyo rafiki yangu, wewe unajali mishahara tu, mambo mengine hujali. Hauoni kwamba kuna madhara kutembea na waume za watu au unaona ni sawa tu? Alafu pia Kuna magonjwa rafiki yangu. Mbona unajisahaulisha? Kila siku walimu wanatufundisha darasani. Kwani wewe huwa humuelewi mwalimu anavyotuambia? Najua ndio, Madam Paulina kila siku huwa anatufundisha kwamba tusiwe na wapenzi wengi, yaani tuepuke mambo ya ngono na mambo mengine hivyo, huwa namuelewa, lakini sasa kumbuka yule ana pesa. Hata kama Madam Paulina anakufundisha kwamba tuepuke mambo ya zinaa, mambo ya mapenzi, sijui nini, lakini huyo Madam Paulina atakupa pesa wewe ya matumizi au? Yaani niwe na shida alafu nishindwe kutafuta sponsor. Mama sponsor mjini hapa wanasaidia kweli. Yaani mimi naona bora umkubalie huyo mwalimu awe anakupa pesa, kwa sababu kuna muda mzazi wako anakosa pesa ya wewe kutumia hapa shuleni, kula maandazi, kachori, nini. Sasa unamkataa mwalimu kwa ajili ya nini? Du, jamani rafiki yangu unanishangaza. Wacha we, eti kachori na maandazi jamani. Hey, hizo kachori na maandazi siku moja zitakutokea puani na utaiona hii dunia chungu na ya moto, na utajuta maisha yako yote. Hey. Sawa rafiki yangu, mimi naona yawezekana wewe unatamani kuwa na mahusiano na huyo mwalimu. Kama unataka kamtongoze wewe na uwe naye kwenye mahusiano, lakini mimi sitaki. Natakiwa nipambane kwa ajili ya kutimiza ndoto zangu na malengo yangu. Full stop. Wewe unanitakia balaa sasa. Namtongozaje mwalimu? Unataka mimi nigongewe kengele kwamba sina nidhamu, afu mzazi wangu aitwe? We, naiogopa hiyo. Ha. Cheki ulivyo mjanja, unanidanganya mimi niwe na mahusiano na mwalimu, alafu wewe unaogopa. Umeona eh? Ha, mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Hebu tufanye kilichotuleta hapa shuleni rafiki yangu, maana tunatumia muda mwingi kwa ajili ya kumdiskasi huyo mwalimu, wakati wala hata tusaidia katika maisha yetu ya baadaye. Tukiharibu leo, tumeharibu maisha yetu yote na kesho yetu itakuwa mbaya sana. Huenda mwalimu mwenyewe akatuchezea, akatutumia vile atakavyo, mwisho wa siku tukaharibu future yetu. Aka mwenzangu, mimi sitaki. We kama unafikiria mapenzi karne hii, endelea kufikiria. Mimi ngoja nitimize ndoto zangu katika elimu. Nimekuelewa rafiki yangu. Kiukweli niache mtazamo ambao unanipotosha, na mimi nipambane kwa ajili ya elimu, ili kupitia elimu na mimi nitimize ndoto zangu, nimnunulie baba yangu gari, nimjengee nyumba, ninunue viwanja, niwasaidie na wale wasiojiweza, afu niwe kiongozi mkubwa katika nchi hii kwa ajili ya kuongoza watu katika maadili mema, hivyo tu, kwa ajili ya kumpendeza Mungu na wanadamu pia, na kuhakikisha taifa letu linasonga mbele.